Petro ni mvuvi mzoefu, lakini alipomtii Yesu alipata samaki. Amen. Okay. Na alikuwa na imani na Yesu. Kwa hiyo ngoja niwaambie kitu kimoja cha mwisho. Mtumbwi ulikuwa ni ule ule. Pwani waliokuwa wanavulia ilikuwa ni ile ile. Ujuzi wao kufanya kazi ulikuwa ni ule ule. Nchi ilikuwa ni ile ile. Lakini Yesu alipoingilia kati, kila kitu kilibadilika. Unaweza kuwa unafanya biashara ile ile unafanya watu wengine. Unaweza kuwa unalima shamba yale yale unalima na watu wengine, tena hata labda la kukodisha. Lakini ukiwa na Yesu anaweza kufanyia muujiza ambao sio wa kawaida. Na Yesu amesimama katika mlango wa moyo wako, anakuambia mwanangu, niamini siku ya leo, niamini, niko tayari kukufanyia. Umeniacha, nimekaa bila kukufanyia kwa muda mrefu. Amen. La mwisho, surprise haikutokea hadi Petro alipotii kwenda kilindini. Umesikia nilivyosema? Wewe unahitaji surprise ya Mungu, lakini sikiliza sauti. Alipoamua kwenda kilindini ndio akapata surprise ambayo haikuwa ya kawaida. Utii ni chanzo cha mafanikio yetu. Hebu tusikilize neno la Mungu na tulitii siku zote katika maisha yetu. Mshiriki unayonisikiliza, acha kuzoelea maji mafupi. Acha kuzoelea vitu rahisi rahisi. Acha kuzoelea mambo ambayo watu wamezoea kufanya. Fanya kitu ambacho sio cha kawaida. Nashukuru umeelewa. Fanya kitu ambacho namna gani? Sio cha kawaida. Changamoto yangu ya mwisho kwa vijana, unajua nini? What do you know? Unajua nini? Kama hauna unachojua kuliko watu wengine, maisha yako yatakuwa tu ya shida. Kwa kama uko shuleni, somea vizuri sana kile kitu unachokisomea ili ukifahamu kuzidi watu wengine. Juzi nilikuwa nasoma tu kitu cha science, tunasema kwamba Israel ina jeshi bora kuliko majeshi mengi duniani. Kwa sababu yenyewe kila wakati inakuwa mbele, inajua vitu kuliko watu wengine. Unajua nini? Dunia ya leo wanatafuta mtu anayejua kuzidi watu wote. Kiingereza wanasema mtu ambaye yuko competent. Uko competent kwa kitu gani? Kujenga? Wewe unajenga kama wengine wanavyojenga? Unatengeneza furniture, unatengeneza kama watu wengine wanatengeneza. Unapika maandazi, unatengeneza supu, unafanya kazi serikalini, unakijua. Kwa sababu mimi bwana tunasema kwamba mimi bwana walinifukuza mara tatu kwa kunionea wivu, lakini ilibidi wanirudishe kwa sababu ujuzi ndio nao, hakuna mtu mwingine alionao. Hutafukuzwa kazi huko unakofanya ikiwa unajua kuwazidi wengine, una kitu tofauti na watu wengine. Nilikuwa naumwa, nimelala nyumbani, homa kali kweli kweli, natetemeka. Nikaona mtoto wangu mdogo ananiletea simu. Anasema baba, kuna simu hapa. Nikaisikiliza, watu wa serikali wamenipigia simu, wanasema hivi, kesho unatakiwa ufike wilayani kwa sababu tumeambiwa kwamba wewe ni katibu, kuna mambo tunataka tuwafundisheni namna ya kulipia vyeti vya ndoa na mambo mengine kupitia mtandao. Kwa hiyo tunakuomba ufike bila kukosa. Hiyo semina ni mara moja tu, na tuna watu ambao wametoka Dar wanakuja kufanya semina hiyo. Kwa hiyo ukikosa umekosa kila kitu. Sasa nikasema lakini sasa mimi mtoto wangu anafanya, nikamwambia vipi, nitaka kusema nyamaza. Mtoto wangu akajibu, ndio nitafika. Nikamwambia wewe, hii homa mimi siwezi kufika. Akasema baba, nitakwenda kwa niaba yako. Nikamwambia wewe unapenda kujisahau sana. Uko form 2. Kweli ndevu zinaweza kuota, lakini uko form 2. Akasema baba, nitakwenda, nitakuwakilisha na nitafanya vizuri baba, nakuahidi. Mama yake akasema wewe tunakuelewa kila siku, wewe mambo yako ya Unasema sasa huwezi kwenda nayo. Mama akaangalia sasa, haya mambo ya wanaume bwana. Kama afadhali umeelewa. Basi jamaa kaingia akawasha gari kageuza huyo anaelekea Bomani. Mtaa wa kwanza wa pili anaangalia kompyuta anajua umeshaenda. Kafika kule kapaki gari kashuka akaingia ofisini. Anaingia ofisini anakuta wachungaji wako pale wamejaa. Wakamwambia na wewe? Akasema Tunakuuliza wewe unafanya nini? Akasema nimekuja kumwakilisha baba yangu ni katibu na ndio kanisa. Sasa okay. Sawa. Wakakaa. Sasa mwenzangu mzaji, yuko mama mmoja anagonga kompyuta zile desktop. Anaangalia hizi kompyuta nazo, hizi kompyuta itakuwa mbovu, anagonga kompyuta nakataa. Kumbe mama amebakiza miezi 6 staafu. Nyumba hajajenga na ana mtoto anayenyonyesha. Sasa maisha inakuwaje? Ana stress, ana nini? Stress. Kwa hiyo badala ya kubonyeza 2 anabonyeza 7. Kompyuta inagoma. Mtoto wangu akasema, mama, naweza kusaidia? Hapo niko kwenu vijana, hilo la kwenu hilo. Unajua nini? Na utatusaidia nini kwenye hili kanisa wewe kama kijana? Kama huwezi kuja kwenye kifusi, kazi ambayo utumia akili, unatumia nguvu. Naisha hapo. Jamani, kazi ya kifusi ni ya nguvu, vijana hamuji. Oh, kwaya ya vijana mzee, kwaya ya vijana ilikuja hapa haikuja. Haikuja, angalia. Mkoje nyie lakini? Alafu mimi sijapata ajira. Ajira utaipatia wapi? Ajira inaanzia kwenye kifusi kanisani. Mungu anapokuangalia huko kwenye kifusi anasema huyu sasa anatakiwa aende serikalini akapate ajira, au apate ajira kwa sababu ujishughulishi na Mungu. Hivi mmenisikia mmenisikia? Hebu vijana kama mmenisikia pungeni mkono. Kumbe mpo wewe. Mnateseka bure. Kwa hiyo akaenda akasema wewe unaweza nini? Akasema mama, uweze ukanijali wakati hujanijaribu. Si unijaribu. Wale wachungaji wengine wazee, unajua makatibu siku ndio chagua wazee. Una bahati unamchagua katibu bado kijana. Lakini mwenyekiti mpaka uwe na mvi, unashindwa hata kuinua ile chagua bonge mwenyekiti. Wachungaji watu wameshajichokea. Wakasema mama, muache huyu kijana, tumeshasubiri sasa hivi ni saa 4:30. Kijana akaenda pale. Akasema na wewe unataka kufanya nini? Akasema nataka niingie hapa. Akasema sasa wewe ulikuwa unaingia huko, hapa tuingie. Hii window ya kwanza unabonyeza hapa na hapa ndio unaingia. Majina yametoka. Sasa unasemaje mama? Nilikuwa nataka akamuelekeza kile kitu kinaenda kinaenda, akasema sawa. Haya, aje mmoja mmoja kuingiza majina. Hey, wewe jina lako nani? Akasema nianze na wewe unaitwa nani? Emmanuel Msafiri Mtenzi. Anaanza E Ma Nu. Maka imemkuta kashazeeka na ana stress. Akasema mama, naweza nikakusaidia hata hiyo? Akasema haya, njoo mjukuu wangu, njoo mwanangu, njoo. Mwiza akafika Emmanuel Mtenzi, shamaliza. Mwingine, mimi naitwa Dilulu, huyo mchungaji wa Walokole. Naitwa Dilulu. Huyu naitwa sina dakika 5 wote wamekwisha, wamemalizika. Saa 6 imeshafika. Wakasema sasa huyu mtoto situmnunulie chakula na yeye. Wakasema nani baba Emmanuel, sijui huwa unapendelea kula nini? Akasema ngoja kwanza niulize mama, kwa sababu mama alisema nisiwe nakula kwa watu. Tusimame tuombe. Simameni tuombe. Petro alitoa mtumbwi, Yesu akampatia samaki. Ombi ambalo nataka kuliomba saa hizi ni Mungu atusaidie tuwe na macho na masikio tuone katika kumtumikia. Tuombe. Baba Mungu, nimetumia visa vingi, maneno mengi, maelekezo mengi. Nia yangu ni kwamba watoto wako wa hapa Tunduru wafunguke. Hatujui tunatoka wapi, hatujui tunakwenda wapi. Hata Mungu mwenyewe, hata kwa kupapasa papasa tu, tungekujua kwa kupapasa Baba wa mbinguni, tusingekuwa hapa tulipo. Lakini nakushukuru, nimeona ya kwamba kuna watu wachache hapa ambao umewafunulia siri yako na wamefanya makubwa. Kanisa limefikia hapa, kazi zimefikia hapa, mtaa umefikia hapa, kwa sababu ya watu wachache ambao njozi yako wameshaidaka, wameiona. Nimetoa maelezo na wengine wakadake, ili Baba ni kwa ajili ya wao wenyewe. Nimeshuhudia wagonjwa wengi, Nimeshuhudia watu wenye changamoto mbalimbali, hata sasa hivi niko nawaombea na wengine umewafanyia miujiza pale waliposema maisha yangu nayatoa kwako Yesu Kristo. Tunaomba utubariki. Naomba Mungu wangu wakalifahamu hili na kulifanyia kazi, maanake ndio siri ya mafanikio, utii. Asante Baba, kwa sababu kama kuna mgonjwa hapa Baba, umsikilize. Kuna mwingine amekata tamaa hata usiku halali. Matatizo baada ya matatizo, ukorofi ambao mume wake ameanza unatisha, changamoto ambayo mke wake zinatisha, watoto wanasumbua. Naomba hayo yote kwa watoto wako hapa waliokuja hapa wanapoomba kimya kimya na kusikia neno lako, ukawafungulie njia kwa namna ya pekee sana. Tunahitaji baraka zako.